BDK TV, the truth shall set you free.
Mtakatifu, si ndio? Mambo ya Roho Mtakatifu. Na kama tunasema sisi ni kanisa ya kiroho, lazima tuelewe mambo ya kiroho ama ya mambo ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasemanga jueni neno la Mungu na mjue sababu ya wokovu wenu na ile imani mumeamini, ili mtu akiwauliza huko muweze kufanya nini? Kuelezea vizuri. Praise God. Kwa hivyo tunataka tuendelee na hii mambo ya Roho Mtakatifu. Na mkumbuke tunasemanga ile neno kubwa sana katika hii mafundisho, tunasemanga Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8. Nani anakumbuka inasemanga aje?
Mtapata nguvu wakati Roho Mtakatifu atakuja juu yenu.
Good. Yes, exactly. Hiyo ndio inatakiwa kuwa nini yetu. Inaitwa theme ama lengo letu, si ndio? Ama kichwa cha hiyo ujumbe. Mtapokea nguvu wakati Roho Mtakatifu atafanya nini?
Atakuja juu yenu.
Kwa hivyo inamaanisha opposite ya hiyo ni kusemaje? Kinyume ya hiyo, wakati Roho hajakuja juu yenu hamna nguvu, si ndio?
Hamna nguvu.
Kwa hivyo ni vizuri tutafute sana vile tutafanya nini?
Tutakuwa na Roho.
Tutajazwa na Roho Mtakatifu ili tuwe na nguvu. Tusikuwe Wakristo wanyonge, Wakristo bila nguvu, bila uwezo, ambao shetani anaona anapiga teke tu mara moja, twa, kama kakofi tu twa. Lakini ukiwa umejawa na nguvu, si atajaribu kupambana, anashindwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tukumbukange ile msingi wa hii mafundisho yetu ni hiyo Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8. Hiyo ndio inasemaje? Yesu akawaambia wanafunzi wake, mtapokea nguvu wakati Roho Mtakatifu atakuja juu yenu.
Nguvu. Wakati Roho Mtakatifu juu yenu.
Leo nataka tuone kidogo Roho Mtakatifu hujulikanaje kwa majina mengine? Ni majina gani mengine ambayo Roho Mtakatifu ameitwa? Kwa English nataka tuone ya kwanza anaitwa Comforter. Comforter kwa Kiswahili tutaiona pale Yohana 16 hapo 7. Comforter ama comforter? Msaidizi, ni kama msaidizi.
Mumereria.
Kama msaidizi. Yohana 16 hapo mstari wa 7 tuone vile anaitwa. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa nyinyi.
Yohana ngapi?
16:7. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa nyinyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Kwa hivyo anaitwa msaidizi, kwa sababu kwa Kiingereza anaitwa comforter. Kwa hivyo Roho Mtakatifu kwa njia nyingine tunamuita aje? Biblia inamuita aje? Msaidizi. Kwa Kiswahili msaidizi. Hiyo ni kusema wakati umeokoka na hauna ama hujajazwa kwa Roho Mtakatifu, hauna nani?
Msaidizi.
Msaidizi. Hauna.
Msaidizi.
Na katika safari ya imani unahitaji nani?
Msaidizi.
Musa akamwambia Mungu wakati walikuwa wanatoka Misri, Mungu umeniambia niondoke hapa Misri niende Kanani, lakini usipokuwa nasi hatutafanya nini?
Hatutaenda.
Naye Mungu akafanyaje? Akawapatia nani? Yes, Nyambura amejua. Akawapa msaidizi. Msaidizi wakati huo alikuwa nani? Alikuwa nani? Wale wanasomanga maandiko. Walipewa malaika. Walipewa? Mungu alikuja akamwambia Musa, nitakuwa pamoja na wewe, lakini akaja kwa njia ya malaika. Bwana asifiwe.
Amen.
Nayo wokovu wa siku hizi ni kama hiyo safari ya kutoka Misri kwenda wapi?
Amen.
Kanani. Sasa tunatoka Misri ya dunia tukielekea Kanani ya wapi?
Ya mbinguni
Ya mbinguni. Kwa hivyo katika pia hii vile Musa alihitaji msaidizi katika ile safari, pia sisi tunahitaji nani?
tunahitaji msaidizi.
Msaidizi. Good. Kwa hivyo Katika wokovu maana ni safari ya kutoka maisha hii ya dunia ama maisha ya dhambi kuelekea katika maisha ya uhai wa milele. Tunahitaji msaidizi, na huyo msaidizi sasa sio malaika, hata sio mchungaji, hata sio mwalimu, hata sio kiongozi wa kanisa ama wa nchi, hata sio mzazi, lakini msaidizi wa hii safari ni Roho Mtakatifu.
Ni Roho Mtakatifu.
Na ndio Yesu akasemaje hapo Yohana 16 tumesoma mstari wa 7. Yesu ilihitaji Yesu aende ndio atume nani?
Roho Mtakatifu nasi.
Roho Mtakatifu akuwe nani? Msaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Katika hilo neno tumeona kwamba Roho Mtakatifu Yesu akamuita msaidizi, ama in English akaitwa comforter. Biblia tunasema iliandikwa kwanza kwanza kabisa iliandikwa na lugha mbili. Nani anakumbuka?
Kigiriki,
Good. Ile kwanza kwanza kabisa iliandikwa na Kigiriki. Kigiriki ni Biblia mpya hii. New Testament. Joseph umesahau unaona. Na ile ya kwanza ile Old Testament nayo iliandikwa na
Kilatini,
Joseph anajaribu kukumbuka, iko mbali lakini nataka kukuja. Kuna ile anataka kusema lakini kutoka ndio inakuwa Kihibrania. Ile Old Testament iliandikwa kwa Kihibrania. Maana wale watu wa Israeli walikuwa Waibrania.
Wahibrania, Kihibrania.
Lugha yao ilikuwa Hibrania. Hello?
Halo.
Kama vile tunasema wewe ni Mkenya, lakini uko na nini? Si uko na lugha yako? Nao Waisraeli wote walikuwa na lugha moja, walikuwa Wahibrania. Walikuwa wanaongea Kihibrania.
Kihibrania.
Lakini wakati walikaa sana miaka mingi, walikuja wakakoloniwa. Kama vile Wakenya walikoloniwa na Waingereza. Nao Waisraeli walikoloniwa na nani? Hiyo ni historia na ni Bible.
Kigiriki.
Wamisri walikuwa wamewashika zamani wakatolewa. Sasa wakakuja Israeli. Walipokuja Israeli wakakuwa huru. Lakini walikaa tena wakakuja wakakoloniwa. Hiyo kitu tumeongea, tumejifunza siku mingi. Wakati wa Yesu, wakati Yesu alikuwa anasulubiwa, tulisema walikuwa wamekoloniwa na nani? Farao waliwakoloni Misri na wakatoka miaka mingi sana huko. Walikoloniwa na Waroma. Na wafundishanga wakati Yesu alikuwa anauawa, serikali haikuwa ya Waisraeli, ilikuwa ya Waroma.
Kuwa ya Waroma.
Na hawa Waroma sio ndio walisulubisha Yesu. Ni Waibrania wenyewe waliambia Waroma. Kama sasa Kenya, wakati wa wakoloni waambie, wakoloni waambiwe, chukueni huyu mtu muue. Nyinyi wakoloni chukueni huyu Mkenya ama Mluya ama Mkisii muue. Kwa hivyo sio wa Roma waliua Yesu, au walitumika tu kama askari. Praise God.
Amen.
Ndio tunasema wakati wa kuandika New Testament, Waisraeli walikuwa wamekoloniwa na nani? Na sasa Waroma walikuja na lugha yao, wakaondoa Kiebrania, wakakuja na lugha yao. Lugha yao ilikuwa gani sasa? Giriki. Hiyo unasema walikuja na Giriki. Sababu hata sisi Kenya tuko na mfano mzuri sana kama ya Kenya. Kenya tulikuwa tunaongea Kiswahili tangu zamani na malugha watu yao yao, lakini wakati mkoloni alikuja akaleta Kizungu. Hiyo ndio mfano ya Waisraeli, walikuwa wanaongea Kiebrania yao. Wakati Mroma alikuja kuwa koloni akaleta Kigiriki, maana Mroma alikuwa anaongea Kigiriki. Kwa hivyo sababu Yesu, hii Biblia mpya iliandikwa sasa baada ya Yesu kuondoka, sasa ilitumiwa nini? Kigiriki. Halo? Tumeelewa hapo kidogo? Kwa hivyo Biblia ya kale kwanza kabisa iliandikwa na lugha gani?
Kihibrania.
Kiebrania. Nayo Biblia mpya hiyo ya New Testament, Agano Mpya, Kigiriki. Sasa nilikuwa nataka tuelewe hiyo kidogo, ndio nikuje na jina ambayo hiyo comforter ama msaidizi kwa Kigiriki anaitwa kwa Kigiriki ile original iliandika hiyo inaitwa Parakletos. Sema Parakletos. Unajua kuna meaning ya kila jina ya kabila. Kama sasa kwa Kisii, kwa Kikuyu kuna kitu tunaita mae. Hebu tuseme mae.
Mai.
Mkabila ingine akikuja kusoma hiyo jina, hatasoma hivyo.
Mai.
Atasoma mai.
Halo? Tujifunze lugha kidogo. Kwa hivyo mkabila mwingine akikuja kusoma hiyo jina Mkikuyu ameandika mae. Mae ni maji kwa Kikuyu. Lakini mkabila mwingine akikuja kusoma hiyo jina atasoma mai. Na unajua sasa ukisema mai, mavi. Halo? Kwa hiyo wanahitaji maji?
Amache. Amache.
Amaji.
Ukweli.
Amaji. Si unasikia tena imeingia kama Kiswahili? Ama aje ni kama swali.
Ama aje.
Ama aje. Si unaona? Kwa hivyo lazima uelewe original meaning ya jina, ya neno. Kwa hivyo katika Kigiriki ile ilitolewa ikakuja ikawekwa comforter, mzungu akasema comforter, Mswahili akasema nani?
Saidizi.
Saidizi. Mkikuyu akasema mutaithia, Mkisii
Utaibia.
Omokonyi.
umokonyi. Sasa unaona hiyo mkonyi, ukikuja kwa Kikuyu kusema hivyo,
Omokonyi. Omokonyi.
Omokonyi.
yeye mkonyi ni sawa. Sasa Mkikuyu akisema hiyo haraka, mkonyi ni mtu wa kuvunja. Badala ya kumsaidia, sasa kwa Kikuyu itakuja mtu wa kuja kukuvunja. Mkonyi. Mkonyi ni mtu wa kukuja ku. Si unaona vile lugha inaletanga maneno. Kwa hivyo ile jina ya kwanza kabisa ya Kigiriki iliandikwa ndio sasa watu wakuje kutoa meaning, yani kutafsiri. Ilikuwa inaitwa para, tumesema parakletos. Para, ukiingia kutafuta meaning ya hiyo jina kabisa, iko na meaning nne. Inasema ya kwanza intercessor. Intercessor kwa Kiswahili ni nani?
Mwombaji.
Muombaji, lakini kwa hii yenye tunaongelea sasa tutasemaje?
Intercessor.
Kulingana na hivyo tunasema Ni muombaji, lakini sasa ni Roho Mtakatifu sasa tunasema
Kupaka. Msaidizi.
wa kukuombea.
Saidia.
Intercessor sasa sio intercessor tu, ni mtu wa kukuombea, wa kukuombea, sio muombezi tu, sio intercessor tu. Ameitwa Parakletos, ameitwa atakuwa anakuombea. Ana sasa sio tu comforter, ile Kisungu imesema comforter ama Kiswahili imesema msaidizi.
Kuombea.
Ukiingia original meaning ya Parakletos hiyo Kigiriki, kitu ya kwanza ni intercessor. Atakuwa anafanya nini?
Anakuombea.
Anakuombea. Ya pili, consoler. Consoler kwa Kikuyu, kwa Kiswahili. Consoler, wale wanaelewa hiyo neno. Sio counselor, sio counselor, consoler. Sababu pia kuna counselor. Kuna consoler. Ni msaidizi lakini ni wa kukuja wakati uko na mambo inakusumbua, anakuja kukuconsole, kama umekufiwa, tuseme kwa mfano.
Ukomereria.
Fariji.
Mfariji, mfariji. Good, mfariji. Wakati umepatwa na mambo mbaya mbaya, anakuja na mfariji exactly. Ingine ni advocate. Jina meaning tu ya hiyo parakletos, ile original ya ule msaidizi wa Kigiriki. Ako na meaning mingi hapo. Advocate tuseme ni nani?
Ni msauri.
Wakili. Wakili wa kukutetea. Wakili, si wakili anakutetea. Sababu mshauri tena ni counselor, sivyo? Sasa huyu ni wakili. Huwa anakutetea. Sasa hivi umepatikana na makosa, anakutetea. Nataka tuone ile anaitwa msaidizi, sio msaidizi tu ati msaidizi. Ako na mambo mengi. Tunaelewa hiyo? Unajua jina la Mungu ukiingia ukisema tu God, hiyo ni Kiingereza na kwa Kikuyu ni Ngai na Kisii ni Nyasaye. Lakini ukiingia sasa vile tunasema kama uende kwa Kihibrania, Mungu haitwi God. Ile original haitwi God, anaitwa Jehovah. Exactly. Unaelewa hiyo? Nataka muone kwa nini tunataka kutumia ile lugha ya kwanza kusema Kigiriki, Kiebrania. Haitwi God, anaitwa Jehovah. Sababu God ni nyingi, miungu ni mingi. Kwa hivyo lazima pia hiyo Mungu ikuwe na tofauti. Na hiyo Jehova pia kuna ako na meaning mingi. Kuna Adonai.
Yahweh.
Yahweh, exactly, El Shaddai, kulingana na matendo yake.
El Shaddai. Jehova Shalom yake.
Kwa hivyo ndio unaona tunaingia meaning ya kutafuta huyu msaidizi, tuingie deep. Tumeona Parakletos kwa Kigiriki sio msaidizi tu, ni muombeaji, anakuombea, anakufariji, anakutetea, alafu sasa anakuja comforter. Anakuja sasa anakuwa msaidizi.
Msaidizi.
Si ni vizuri kuwa na Roho Mtakatifu? Tumesema atakuwa nani?
Msaidizi
Ni msaidizi, alafu wa kukuombea, mfariji, alafu tena nini?
wa kukuombea.
Mtetezi, exactly. Mtetezi sababu ni wakili, si ndio? Kwa hivyo Roho Mtakatifu sio tu ati yako tu ndani yako tu hivyo tu ati wewe tu akutumie, pia hata wewe anakusaidia. Si tuliona kuna mazao ya Roho Mtakatifu?
Anakusaidia wewe.
Yes, tuliona kuna mazao ya Roho Mtakatifu. Mazao ya Roho Mtakatifu sio yako, si ndio? Tulisema kuna upendo, amani, nini, hiyo sio yako, si ni ya kusaidia watu. Lakini sasa na pia kuna vipawa. Tuna tofauti ya vipawa na matunda. Vipawa ni kama gani? Exactly, apone, fanya miujiza, kuongea kwa lugha, kutafsiri, hizo ni vipawa. Lakini sasa kuna matunda. Tutofautisha hapo, kuna ile saba.
Matunda.
Nani anakumbuka moja?
Upendo.
Tisa.
Upendo.
Upendo, amani, uvumilivu, hiyo. Hizo. Good. Hizo tutofautishe, kuna matunda na kuna vipawa. Sasa hapa sasa tuangalie vipawa na tuangalie matunda. Tunaangalia majina ama kazi ya Roho Mtakatifu kwako wewe. Atakuwa wa kukuombea, atakuwa tena nani?
Msaidizi,
Msaidizi, mtetezi, alafu tena
mtetezi. Hiyo Joseph amesema mfariji.
mfariji. Mfariji. Mfariji si ni wakati uko na mambo unasikia kichwa, miguu imeangalia juu, kichwa.
Nakufariji.
Ama hujafika maisha ukafika ukakuta mambo imeenda mramba mramba. Sasa saa hiyo anakuja na kufariji, sio kukusaidia, ana kufariji. Anakuila, anakuambia vumilia mtoto wangu, mambo itakuwa. Ulikuwa umepotewa na nguvu, na hiyo ndio kufariji.
Anarudisha.
Praise God. Kwa hivyo Roho Mtakatifu tunahitaji sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutaendelea kuona faida ya Roho Mtakatifu, na pia tunapoendelea next time tutakuja kuona Roho Mtakatifu huwa anatoka. Hata kama kabla ya hiyo tutaona utajuaje wewe ama mtu mwingine ako na nini.
Roho Mtakatifu.
Kama saa hii nikikuuliza Edward, huyo jirani yako ako na Roho Mtakatifu?
Nani? Huyu ama huyu?
Huyo ako nyuma.
Inawezekana ako nayo.
Uko na uhakika?
Niko na uhakika.
Uko na hakika ako nayo? Kwa nini? Kitu gani kwanza unaweza sema?
Kwanza amebatizwa.
Sorry?
Amebatizwa.
Haya.
Hiyo ingine ametubu dhambi zake.
Good. Haya, nimeona una nini. Lakini hiyo ni mambo, hatua ambayo amechukua. Lakini ni nini ukimwangalia, sio ati juu amekwambia alifanya. Mkikutana hivi utajuaje? Au mjui, tuseme au mjui, mkikutana hivi.
Kwa tendo, kama tendo,
Matendo kama gani?
kama tuseme kama
Good. Kwa njia fupi hiyo sikuwa nasema utamjua kwa matunda.
Upendo.
Sasa hiyo upendo nini nini? Utamjua kwa matunda, yaani mazao ile anazaa.
Anazaa.
Hiyo ndio utajua ako na nini? Ako na roho.
Ako na roho.
Praise God.
Amen.
Ukiona ako na upendo, na unajua watu wanajifanyanga. Unaweza ona mtu kama ako na upendo, lazima hizo vitu zote uchunguze. Na ndio unaambiwa chunguzeni roho, sio kuamini tu mara moja. Kwanza wakati Yesu aliona mti uko maridadi sana na umekuwa na majani mzuri sana, hakusema ati alisema kuna matunda, alifanya nini?
Kuza.
Alikaribia. Biblia inasema akakaribia akachunguze kama atapata nini.
Matunda.
Alipokaribia,
Akaona hakuna.
lakini mti ulikuwa hivyo.
Ni mzuri.
Ndio watu wanaonekananga. Unaona mtu wako mzuri, anaimba vizuri, anacheka, anafanya nini, lakini unatakiwa umkaribie, umkaribie, Uchunguze uone kama utapata nini.
Umwangalie.
Na unaweza pata matunda ambayo sio hii mzuri, unaweza pata matunda mbaya.
Mabaya.
Praise God.
Amen.
Kwa hivyo tutakuja hata kujifunza utajuaje wewe mwenyewe ama mtu mwingine ako na Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Jambo lingine tutajifunza ni kwamba Roho Mtakatifu huwa anatoka. Hata kama umepata, huwa anaweza fanya nini?
Ondoka.
Anaweza toka. Si ndio Margaret? Anaweza toka. Vile mgeni anaweza kuja pia anaweza enda. Wewe unaweza fikiria ati alikuja, wewe unasema tu ako hapa. Kama ile Johnny Hiti tulisema. Johnny Hiti, John anakula kitu mbaya anasema anajiita Johnny Hiti. Anasema bado ameokoka. Kumbe alifanya dhambi na tayari akafanya nini? Kwa hivyo Roho Mtakatifu anaweza toka kwa maisha ya mtu. Vile anaweza kuja pia anaweza na mtu abaki bado akifikiria.
Toka. Ako na yeye.
Si hata Samson ilikuwa hivyo.
Mm.
Si alikuwa amejazwa na Roho anafanya mambo mingi.
Mm.
Ilifika pahali alipofanya mambo mbaya mbaya, si roho ya Mungu ilitoka na nguvu ikatoka.
Mm.
Na siku moja akaamuka akiwa amengojewa na maadui, akafikiria ni kawaida. Akatoka. Akafikiria ati ni kawaida.
Ni kawaida.
Alijaribu kufungua nini hizi kamba. Si ilikataa.
Mm. Mm.
Sababu tayari alifanya nini?
Ashanyolewa.
Alinyolewa. Hata wewe unaweza nyolewa na Roho Mtakatifu afanye nini?
Aende.
Wewe ufikiri tu ubaki ukiitwa ni mafuta gani siku hizi nawekwa kwa nini? Zamani tulikuwa tunasema kimbo na nani?
Ni salad.
Ukiwa salad. Na kasuku na nini na tiri, kumbe ni kimkebe tu kumbe ile kitu ya ndani ilifanya nini?
Ishaenda.
Na Biblia inasema wakati Roho wa Mungu anatoka na ile roho chafu ilitoka, ilikuwa imeenda, haikuenda mbali, ilienda kuzunguka zunguka ikingojea ipate nini?
Nafasi bado.
Nafasi. Biblia inasema ikipata nafasi inafanyaje?
Inarudi tena.
Na sio kurudi tu, alafu inafanya nini?
Inabebanisha na saba.
Inaita ingine saa. Na mbeleni ilikuwa
Moja.
Moja.
sasa Roho Mtakatifu akitoka, ile chafu ilikuwa iko ndani yako, inakuja na ingine ngapi?
Saba.
It force.
Biblia inasema maisha ya huyo mtu inakuwa mbaya kuliko.
Inakuwa mabaya. Mm. Ya kwanza.
Samani.
Na ndio unaonanga watu wengine wanasemanga, sijui ukikuwa mkorino, sijui ukiokoka ya kiroho, sijui ukifanya nini alafu uache, sijui utagoroka. Sio kanisa mbaya na sio hawa watu wabaya.
Hawa
Hiyo ni neno la Mungu. Kama ulikuwa na roho chafu ikatolewa, Roho wa Mungu akakuja na wewe tena ukakaa vibaya, ukaenda ukakaa kama nguruwe, ukajiingiza kwa nini, kwa uchafu uchafu. Wakati Roho Mtakatifu atatoka, roho mbaya zitakuja. Unaona mtu hata anaweza kuwa mguruki, na nyinyi mnaanza kusema ni kanisa ili mro. Sio kanisa, ni vile Biblia imesema kwamba hiyo roho chafu ikitoka haiendangi mbali, inafuatananga na wewe mpaka siku itapata nafasi kidogo. Na ndio Biblia inasema Efeso 4:27, msipatie shetani nafasi, sababu anatafutanga, anakaa 1 Peter 5:8, anazungukanga kama simba akiguruma kama nani?
Nafasi. Mm.
Simba akitafuta mtu wa.
Akakuta.
Kwa hivyo saa ile uko na Roho Mtakatifu, pia roho chafu iko hapo karibu, inatafuta tu nafasi. Wewe ukasirishe Roho Mtakatifu atoke, kiroho kibaya kifanya nini?
Mm. Ingie.
Kiingie. Na ndio katika Wathesalonike wa kwanza 5 hapo 19 inasemaje? Msizime moto wa Roho.
Wa roho.
Hiyo hamjui.
Unajua. Usizime roho.
Msizime moto wa Roho.
Moto wa roho.
Kwa hivyo moto wa Roho ama Roho Mtakatifu anaweza zimwa ndani yako.
Mm.
Chunga sana asifanye nini?
Asizimwe.
Haleluya.
Amen.
Maana akizimwa kutakuwa giza, maana moto hiyo analetanga nini? Moto analeta nini? Mwangaza na joto, na anachoma mabaya. Sasa ikizima,
Giza itakuja na
Haitachoma.
maisha inakuwa giza na kunakuwa baridi.
Mm.
Nazo mashetani, mabuibui, mapanya, manyoka inaanza kuingia.
sitaingia.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukumbuke leo tumejifunza Roho Mtakatifu pia huwa anaitwa nani?
Comforter.
Msaidizi.
Comforter.
Tusimtumie Kiswahili.
Oh,
Msaidizi,
Mtetezi.
mtetezi, mwakili ndio mtetezi,
wakili.
Mfariji.
mfariji na mwombezi. Si ndio?
Mm.
Msaidizi,
Mwombezi.
mwombezi,
Mtetezi.
mwakili ndio mtetezi, mwombezi, Mfariji, mtetezi, mwombezi na msaidizi katika maisha yako.
Oh. Mfariji. Mm. Yeah.
Imagine sasa wewe uko peke yako, hauna msaidizi, hauna mtetezi, hauna muombezi, hauna mfariji. Si uko na shida sana?
Eh.
Tukubalie Roho Mtakatifu akae katika maisha yetu.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na tukumbuke tunasemaje? Msingi wa mafundisho yetu tunasema Matendo ya Mitume 1:8 tunasemaje?
Utampokea nguvu
Mtapokea nguvu wakati Roho Mtakatifu.
Tapokea nguvu wakati Roho Mtakatifu atakuwa juu yenu,
juu yenu.
Eh.
na mtakuwa mashahidi wa Kristo wapi?
Mm. Judea, Jerusalem, Judea.
Yerusalemu, Judea, Samaria na dunia yote.
Mm. Yote.
Praise God.
Amen.
Hiyo haitafanyika bila msaada wa Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uliza jirani yako, ulipokea Roho Mtakatifu wakati uliamini? Amekwambiaje?
Yes.
Haleluya. Bwana asifiwe. Hilo ndilo neno la Mungu. Mungu abariki neno lake na atubariki.
Amen. Mm.
Kama kuna mtu ako na hitaji, kuja Wambui, kuja uzime, akuje tuombe pamoja tunapoendelea kumalizia.
BDK TV, the truth shall set you free.